Mambo ya bima ya afya itafikia kila Mkenya. Sio lazima ukuwe na kazi, sio lazima ukuwe na uwezo. Yule ambaye huna uwezo wa kulipa hiyo pesa ya SHIF, sasa serikali ya Kenya itakulipia. Na hakuna Mkenya tena. Najua pale nyuma kulikuwa Mkenya anaenda hospitali, ako na saratani, ako na hypertension, ako na ugonjwa wa sukari, ile inaitwa diabetes. Anakaa hospitali alafu mwisho anaambiwa, sasa kwa hii kadi yako pesa imeisha. Wewe sasa enda nyumbani ungojee kifo. How
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Rais Ruto kuweza kusema bima ama afya itakuwa ni bure, hospitali zote basi za afya zitakuwa ni bure, na wagonjwa wengi, wagonjwa ambao wameweza kukufa kutokana na kushindwa kulipa pesa ambayo ilikuwa inatakikana hospitali, basi ameweza kuisimamia na wagonjwa hawataweza kukufa. La kushangaza zaidi na zaidi ni kana kwamba watu wameweza kusema ni hadithi zake ambazo Rais Ruto anajitungia na baadaye kuweza kuambia wananchi atatenda, atafanya, tutafanya, tutatenda. Ni maneno ambayo yamechukuliwa kwa urahisi tu, maana Rais Ruto wamemzoea. Katika hotuba yake pia ameweza kutoa nyumba zita uta Samahani ni radhi, ameweza kusema nyumba utakuwa unapata nyumba na shilingi 3,000 peke yake, na nyumba ambayo utakuwa unapata ni permanent nyumba ambayo ukinunua 3,000 basi hautakuwa unalipa chochote mwisho wa mwezi. Ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi zaidi na zaidi, wengi wakionekana kusema ni siasa ama ni maneno ya Rais Ruto ambayo amezoea kudanganya wananchi na kuweza kuwalaghai akiwaambia atawafanyia makubwa na mazito. Mitandaoni watu basi wameweza kutoa maoni tofauti tofauti, wengine wakiweza kumtusi kwenye comment section, ambapo wengi wameweza kusema wewe mzee wa kitendawili tumekuzoea, wewe mzee Zakayo tumejua maneno yako. Yaani wengi wameweza kuonekana kutoweza kufurahishwa na kuweza kuichukulia kama kawaida maneno yake William Ruto ambayo alikuwa kanisa akiweza kuambia wananchi ambao walimchagua vile amepanga kuwapatia nyumba za bure, hospitali zote basi zitakuwa bure, hakuna kufa tena. Hakuna mambo mengi ameweza kusema, kuweza kuongezea na kuweza kusema ni mambo ambayo atayafanya muda huu. Haya ndio maneno aliyoweza kuyasema, acha tumsikize.
Sasa kupitia mfumo huu mpya, mambo ya bima ya afya itafikia kila Mkenya. Sio lazima ukuwe na kazi, sio lazima ukuwe na uwezo. Yule ambaye huna uwezo wa kulipa hiyo pesa ya SHIF, sasa serikali ya Kenya itakulipia. Na hakuna Mkenya tena. Najua pale nyuma kulikuwa Mkenya anaenda hospitali, ako na saratani, ako na hypertension, ako na ugonjwa wa sukari, ile inaitwa diabetes. Anakaa hospitali alafu mwisho anaambiwa, sasa kwa hii kadi yako pesa imeisha. Wewe sasa enda nyumbani ungojee kifo. How heartless can we be? Na ndio tumesema katika mfumo wetu huu mpya hakuna Mkenya atatolewa tena hospitalini ati kwa sababu pesa yake imeisha. Sasa tuko na mfumo ambayo itawezesha kila Mkenya atibiwe, asiwe na pesa, awe na pesa, because that is what a society, that is what our constitution demands of us as government. Na hiyo ndio mpango ambayo tuko naye. And I want to promise you, we are going to change this country. Ndio sababu tumeweka mfumo leo Nairobi hii, Aladwa yuko hapa. Leo Nairobi hii, hapa Mukuru, kule Kibera, tunajenga nyumba affordable housing ambayo mwananchi mdogo na shilingi 3,000 analipa saa hizi kwa nyumba yenye haina maji, haina stima, haina choo. Kwa hiyo hiyo 3,000 hapa mbele, na mtaniona Disemba mwaka huu, tutaanza na nyumba 1,000 kwanza hapa Nairobi. Mwananchi wa kawaida.
Mwananchi ambaye analipa leo nyumba ya mabati na matope ataingia kwa ghorofa 11, aishi pale na hiyo 3,000 yake, kwa sababu we want to make a difference in the Republic of Kenya. That is the transformation our nation is going to go through. And I am confident that we are going to take this nation to the next level. Kwa hivyo mimi na
Ni maneno amezidi kuongezea zaidi na kuweza kusema mwananchi ambaye anaishi nyumba ya matope basi ataweza kuchukua nyumba zile na kuweza kuenda kuishi kwa ghorofa ambapo ni room ya 11 ambapo wataweza kupangwa na kila kitu serikali basi itakuwa inawapatia. Ni jambo ambalo limeonekana kuchukuliwa na watu virahisi zaidi, akiweza kuongeza pia sukari ambayo imepanda bei, basi ameweza kuitaja kwa udogo, akiweza kusema sukari nayo basi itaweza kushuka kwa bei yake na kuweza kuteremka kidogo ili wananchi waweze kuichukua. Kwa nini wananchi wanampinga zaidi na kuweza kumchukulia kwa urahisi? Maana Rais Ruto ni vitu mingi zaidi ameweza kuambia wananchi. Kukumbuka vizuri, aliweza kuwaahidi visu ambazo zingeweza kutumia stima, akaweza kuambia masomo ambayo yatakuwa ni ya bure, akaweza kuambia hustler ambao waliomchagua basi kazi itakuwa kwa wingi zaidi, na kuweza kuwapa ahadi kina mama ambao waliweza kumchagua, kuweza kuambia kana kwamba pia hao watapata masoko, soko zitafunguliwa. Na ukikumbuka vizuri, soko ambazo aliweza kusema ni watu ama wanabiashara wanazidi kufurushwa zaidi. Ukikumbuka hivi juzi Marikiti basi ni soko ambayo hivi juzi wiki mbili zimeweza kupita, wameweza kufurushwa zaidi zaidi na kuweza kutoroshwa, wengi kuweza kupoteza vitu zao. Na ukikumbuka hali ni hivyo hivyo upande wa Gikomba ambapo wengi wameweza kuchomewa mali zao zaidi na zaidi. Sasa basi hapo ndipo Wakenya wanaona Rais Ruto basi anawalaghai Wakenya na kuwadanganya zaidi na zaidi, na hakuna maneno yake hata kidogo basi yanaweza kubalika ama anaweza sikika. Ni jambo la kusitikiza zaidi wananchi ambao waliomchagua kuona kutomwamini tena, kutoamini maneno yake ambayo basi anaenda akiambia. Maneno haya yote kumbuka aliweza kuyasema akiwa kanisani leo upande wa Jumapili ambapo alikuwa amehudhuria kanisa moja na akaweza kuambia Wakenya jambo hili basi ataweza kulitimiza kabla Disemba iweze kuwasili. Atakuwa amejenga hizo nyumba za ghorofa ambazo zitakuwa zinanunuliwa shilingi 3,000, ambalo ni jambo limeonekana la kushangaza zaidi. Usisahau kusubscribe, like, comment hapa kwenye Chosen Boy KE kwa mengi na mengineo zaidi.